Nilianza ziara ya mikoa minne, Katavi, Rukwa, Songwe na leo namalizia Mbeya. Kwanza kupitia miradi ile ya mwaka 21-22 ambayo ilikuwa imekwama niweze kuimaliza kwa wakati. Lakini pili kupitia miradi ambayo inatakiwa kufanyika katika mwaka 22-23. Mkoa wa Mbeya una miradi 13 ya utekelezaji ambao tunaenda kuwapa wakandarasi katikati ya mwezi wa 8. Na utekelezaji wake unategemewa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 22-23, na miradi ambayo itatengeneza hekta zaidi ya 13,400 za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi ni kutekeleza azma hiyo ya serikali kuwakomboa Tanzania kwenye kilimo. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejipanga kutekeleza hilo, lakini pamoja na hayo tumepitia maeneo ambayo yana potential ya kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kuyapanga kwa mwaka utakaofuata 23 na 24 ili iwe tayari kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ni waombe wakulima wawe tayari kwa kilimo, na wale ambao hawana nia ya kulima niwakaribishe kwenye kilimo, kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga kutekeleza hilo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa bajeti nzuri, na juzi pia amepitisha ajira ya wafanyakazi 344 kuimarisha Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tume imejipanga na itatekeleza wajibu wake kwa wakati unaotakiwa. Jumla ya miradi yote ya ujenzi itakuwa bilioni 216, miradi yote ya ujenzi kwa mwaka huu.
Kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 mwaka 2023 inatarajia kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetengewa kujenga miradi 13 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya peke yake miradi 13. Mheshimiwa Rais ameamua kufanya maajabu makubwa kwenye mkoa huu. Kati ya miradi hiyo 11 ipo katika wilaya ya Mbarali na mradi mmoja kwa wilaya ya Kyela, skimu ya Makwale yenye hekta karibu 2500, na moja halmashauri ya Busokelo ina skimu ya Mbaka yenye hekta 300. Mradi wa wilaya ya Mbarali ilipangwa kujengwa ni Luanyo ambayo ni hekta 1000, kuna Gona zaidi ya hekta 250, Matebete hekta 1200, Choshi hekta 1700, Helman hekta 400 na Uturu hekta 200, Isenyela hekta 1000, Makangarawe hekta 1100, Madibira hekta 3200, Mbuyuni Kimani hekta 3000, Msesule yenye hekta 4500, ambapo hekta 1500 zimepangwa kujengwa katika mwaka wa fedha 2022 2023. Aidha, wakati huo huo niseme tu kwamba kuna skimu nyingine ya Igumbilo au wanaita Isitu Njombe, zote ziko wilayani Mbarali zenye jumla hekta 900 zimeweza kukaguliwa ili kuwekwa katika mpango sanifu na ujenzi. Sasa kwenye hili ningependa nimpongeze sana mkurugenzi wa umwagiliaji ndugu yetu Raymond Mndolwa. Yeye baada ya kwenye ziara yake ameweza kubaini kwamba kuna haja ya hekta 900 ziweze kuongezwa kwenye mpango wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji. Mimi niseme tu kwamba swala la umwagiliaji ni swala muhimu sana. Tunaangalia saizi jinsi ambavyo uzalishaji ulivyoshuka kwenye mambo ya kilimo. Ukiangalia uzalishaji wa mwaka huu na uzalishaji wa mwaka uliopita ni tofauti. Mwaka uliopita ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mwaka huu ambao tulichokivuna. Na hii ni kutokana na changamoto ya umwagiliaji hatuna. Kwa hiyo maana yake tukiwa na miradi ya umwagiliaji ya kutosha kwa namna ambavyo ndugu yangu Mndolwa anafanya, tutarajie kwamba hakuna tena changamoto ya chakula kwenye nchi yetu. Mimi niseme tu kwamba nakupongeza sana ndugu yangu, na kwa kazi unayoendelea kuifanya unamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais kwenye hii idara ya umwagiliaji. Nitoe pongezi za dhati kwenye uongozi mzima wa Tume ya Umwagiliaji katika nchi yetu ya Tanzania ikiongozwa na Raymond Mndolwa kwa namna ambavyo unavyofanya, na sisi Mbeya tunakuahidi hatuko tayari kumwangusha Mheshimiwa Waziri, hatuko tayari kukuangusha wewe ndugu yetu Raymond Mndolwa kwa kazi ambayo unaifanya.